Kwa mabadiliko aliyoyafanya kocha wa Simba Didier Gomes kuelekea mechi yao ya kiporo ya ligi kuu bara dhidi ya Ruvu Shooting, ni lazima apigwe mtu pale uwanja wa CCM Kirumba leo Alhamisi. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit. Asante wewe ambaye umesubscribe, karibu. Ni kwamba tunaambiwa watatu wapangua kikosi cha Gomes, na ni kwamba Simba inaongoza kwenye msimamo wa ligi hiyo ikiwa na pointi 64 katika mechi 26, ilishinda 20, sare 4 na kufungwa 2 dhidi ya Prisons na Ruvu Shooting wanaocheza nao leo. Gomes hataki kufanya makosa hayo tena. Gomes aliondoka na jeshi la wachezaji 20. Katika hao wamefanya mabadiliko kikosi cha kwanza kuhakikisha anapata pointi za kuendelea kukiimarisha ama kukamilisha mzunguko wake ule wa pili na kuchukua ubingwa kileleni kutokana na kupishana pointi 3 na watani wao wa jadi Yanga walio na alama 61 katika mechi 29 walizocheza. Mastaa watakaokosekana kutoka kikosi cha kwanza ni beki wa kati Joshua Onyango ambaye akiwa ni majeruhi, lakini pia kiungo mnyumbulifu Clatous Chama kafiwa na mke wake, lakini pia ni kiungo mkabaji Jonas Mkude adhabu ya klabu, beki Ibrahim Ame adhabu ya TFF na kiungo mkabaji Tadeo Lwanga. Gomes hakuulaza damu, alihusuka kikosi chake chap chap na kuziba nafasi hizo, na yupo Mzamiru Yasini eneo la kiungo mkabaji alokuwa anaanza Lwanga, Kennedy Juma eneo la Onyango na Bernard Morrison nafasi ya Clatous Chama. Gomes atakuwa na wasiwasi wa kupata matokeo mbele ya Ruvu Shooting, kwani baadhi ya wachezaji katika mechi ya Namungo FC ambayo walichapa mabao 3-1 alikosekana, lakini baadhi yao walionyesha maajabu kama Morrison aliyefunga bao la 3 kwa umbali mrefu. Hivyo waliosalia jijini Dar es Salaam ni Gadiel Michael, Ibrahim Ajibu, Francis Kahata, Mkude Ame, Onyango majeruhi huyo, lakini pia Clatous Chama akiwa kwenye msiba wa mke wake kule Zambia, huko Perfect Chikwende aliyekuwa akihusishwa kuwa ameondoka akijumuishwa kwenye kikosi hicho kilichopo Mwanza. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu alisema wanafahamu mchezo utakuwa ni mgumu, lakini wamejipanga kutorudia makosa kuhakikisha wanashinda mchezo huo na kwamba wanahakikisha wanashinda mchezo huo, lakini pia na kwamba watahakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Anasema tunajua mechi itakuwa ni ngumu, lakini mechi ni ngumu kwa sababu tunaenda kukutana na miongoni mwa timu zilizotufunga msimu huu. Pia wao ndio wenyeji wa sisi, popote ni nyumbani. Huku Mkude sitaki kuzungumzia ishu za watu, bali tumekuja na wachezaji 21, alisema Rweyemamu. Kwa upande wa kocha wa Ruvu Shooting Charles Mkwasa alisema wanahitaji kuendelea ama kuendeleza ubabe bila kujali wapinzani wakoje na wamejipanga vizuri. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine, utazamaji mzuri kabisa wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Instagram ni Talent Online TV, ya kwangu ni official Ali_Swalehe. Asante.